Naam, moja kwa moja basi madio kati pate kujua mambo vipi katika zile pita pita za kwangu. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Naam, nikafika katika maeneo kadha wa kadha na niruhusu nianzie eneo la kule Bunyore Vihiga, inaitwa Punyore, kule Punyore Vihiga. Naam, kuna kisa kimoja, jamaa mmoja aliyeanza kulewa na kurejea nyumbani usiku wiki moja baada ya kuoa, ameamua kubadilika mkewe alipompa onyo kali. Yaani hawa ni wanaume na vijana, pata habari hii kwamba kuna watu ambao wanajifanya tu wana tabia ambayo si yao hadi pale watakapokupata. Kwa hivyo huyu ni mwanaume ambaye kabla aoe alikuwa na nidhamu, alikuwa ametulia, si mlevi, ametulia tu. Shaipata na mapata mwanadada anakwambia nimepata ndugu si wachache lakini ni mzuri tu, ni kama ako karibu kuokoka. Analewa, hata akilewa chokozangi mtu. Wewe ako karibu kuokoka, una kipimomita cha kujua mtu ako karibu kuokoka. Haya, msifungie nira pamoja na wasioamini. Anyway, si pale. Lakini basi huyu naye baada tu ya kuoa akaamua kurudia tabia yake ya ulevi. Na tabia hiyo ilimkera sana mkewe aliyeamua kuchukua hatua mapema. Juzi jamaa alienda kulewa na marafiki na kurejea nyumbani usiku. Mkewe alikasirika huku akimwekea masharti makali ya kufuata. Alimwambia hivi, hii ni tabia gani unafanya? Hata wiki moja haijaisha hali umeanza kulewa na kujisahau. Itabidi uache pombe na utafute pa kuhamia, la sivyo utafute pa kuhamia. Yaani huyo ni mke anamwambia, mwanadada alimwambia, yani acha pombe ama si kwamba mimi nitakuacha, utafute pa kwenda. Mimi sitakaa na mlevi. Nani kwako? Ai, nafikiri ilikuwa vizuri. Ilibidi mwanaume abadilishe tabia. Nafikiri akina dada kama hao kutoka Punyore. Ai, hapo ni sawa. Naam, nikitoka kule basi nikavuka milima na bonde, nikaenda eneo la kule Ruiru. Kihunguro kule Ruiru, ambapo basi kuna wezi waliojifanya masanze, yani walijifanya maafisa wa polisi bandia. Walivamia jengo moja la makazi wakinuia kuvuna wasikopanda. Walilazimika kujisalimisha kwa wakazi na polisi baada ya juhudi zao kugonga mwamba. Unajua si yeyote anayevalia vazi la polisi ni polisi. Kwa hivyo jamaa walijifanya maafisa wa polisi, kumbe wenyeji wakaangalia wakaona, kumbe kuna mmoja ako na akili akili hivyo ya maskari na anajua na maskari. Kwa hivyo walipokuwa wakivamia hivi, baadhi yao wakawashuku na wakapigia polisi wale real simu. Polisi wakakuja wakapata polisi wengine fake. Wako hapa. Yaani hawajui mko polisi na hamjui ni polisi mgani huyu. Kwa hivyo basi walijipata tabani. Ilibidi wenyeji wawashughulikie. Kwanza walionyorosha kidogo kabla polisi kuwaokoa na ili waende kujibu mashtaka. Please. Ai, usijaribu, utajua hujui. Utajua kwa nini kanga na manyoya. Naam, na vile vile basi napomalizia, mwanadada mmoja alilazimika kukatiza safari yake mumewe alipompata steji na kumfokea mbele ya watu akimtaka arudi nyumbani kubadilisha mavazi. Nasemekana kwa mwanadada huyo hakutarajia kukutana na mumewe kwenye steji siku hiyo. Na mwanamke huyo alikuwa amevalia sketi iliyoanika mapaja yake, yani iko juu sana, fupi sana. Na hii kumfurahisha mume wake. Yani umevalia kamini sketi ni kama, yani na wewe ni mke wa mtu. Unajua labda hata kama wewe ni msichana haifai, lakini sasa ni mke wa mtu na anatoka hivyo. Alikuwa na nia gani? Alikuwa anaenda wapi? Alikuwa anaenda kufanya? Na mume wake hakuwepo. Kwa hivyo mama ameenda stage na mume akawa anashuka gari, wakapatana. Hii alimgombanisha mbele ya watu na akamwambia rudi nyumbani mara moja, ubadilishe hayo mavazi. Mama ilibidi apige kona kwa kuheshimu mzee, lakini mzee, mbona uvalie? Ama na hayo mavazi nani alimbaia? Ni huyu mzee alimnunulia ama? Hai. Na huyu mzee alifanya vizuri kumwaibisha mbele ya watu ama? Tafakari zaidi. Ni katika pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji, tunasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mado Mandala kwenye pita pita za kwangu asubuhi ya leo.
Ni fahari yetu kuwa umeichagua Biblia Husema Bro.
Naam, nashukuru sana kuzidi kuwa pamoja nawe. Mungu akutende wema. Mi hapa ni VMM na nikumbushe tu kwamba make sure umesubscribe, click notification bell, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako na Mungu akutende wema. Kwa hivyo click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share. Weka ni comment yako, Semezana nami pale na vile vile pia click thumbs up inamaanisha like, alafu itakuwa vyema zaidi. Nawapenda zaidi, Mungu akutende wema. VMM penda Victor Mado Mandala, make sure umesubscribe. Semezana nami.